Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Guys, mambo vipi? I hope mko poa eh? Ramadhani yawapeleka poa ama yawatingisha tingisha? Saumu kali ama vipi? Mwajisikiaje? Lakini jua kali la wapiga la wachoma kisavasava ama la wahurumia? Nataka liwachome kisavasava ndo mujue raha ya saumu. Haya, twendeni nalo. Leo nataka kuongea kuhusu jambo, na hili jambo nimelisema mara nyingi sana, nimewaambia sana ndugu zangu eh? Kila siku twaliongea jambo hili hili. Wanawake hata wanaume pia yawahusu, wanaume pia yawahusu. Nataka kuambia ndugu zangu ni mwili wa binadamu lazima utekea eh? Na hivi Ramadhani nawajua, manake time ya kufuturu, pakia pakia mizigo yote, ule tende, ule kaimati, ule sambusa, tanganya vitu vya sukari, watanganya vitu vya chumvi, watanganya vitu vya pilipili, wewe watanganya tu kila kitu kila. Yaani nakwambia watengeneza bonga la tia gasi ndani ya tumbo, mwenyewe hata hujijui. Eh? Ikifika saa 2 usiku hata mwanadamu hata hiyo tarawehe, hata hiyo isha huwezi kwenda kuswali. Maanake umvimbirwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume, umvimbirwa umbakia kupiga mishuzi tu na miteuko, miteuko yenyewe anuka, maanake unatengeneza tia gasi. Mwanzo niliwaambia kabla hatujaanza Ramadhani, mshajitayarisha, mshajisafisha miili yetu, miili yetu, miili yenu, maanake mimi mwenzenu ndo nishajitayarisha. Mimi mwenzenu nilijisafisha mpaka mwili mpaka tumbo. Kumaanisha nini? Kwamba mwili wa binadamu wafaa usafishwe. Tumbo la binadamu lafaa lisafishwe. Wasafisha vipi tumbo? Wazungu waita detox, sisi tuwaita kula msahala, kuharisha, kuendesha. Ukaendesha mveve paka ukatoa futa, mwisho ukabakia kutoa maji meupe, ndo kwamba tumbo lako lisha nini? Lishasafishika. Ndo mwenyewe hata ukianza saumu yako uko freshi freshi. Sio mambo yale umeanza saumu wewe wataka ule mtana usiku mzima wewe wala tu. Kama ulofunguliwa juju wa majuju, wataka kula mpaka umalize, wataka uharabatishe mpaka masufuria. Yani siku ya pili hata kama kuna watoto wadogo ambao hawafungi wakose chakula siku ya pili. Maanake wewe mfungaji mkubwa ushamaliza kila kitu, wataka upakie tu. Jamani, kufunga sio kula, kufunga sio kupika. Kufunga ni imani. Mwanadamu ukawa na chakula pale na hata ukasikia uvivu kukipika, maanake nini? Wataka yani imani yako izidi, kwa sababu you are testing your patience, you are testing your faith, you are testing your iman. Lakini wewe wataka ule tu, tumbo lenyewe hujalisafisha mwaka wa tatu, nakwambia ukipururua shuzi watu wote wakimbia. Lau ukialikwa kwenda kula futari kwa watu, ukaingia chooni baada ya kufungua mwadhini, wewe ukatilia shonde, watu wote watakimbia kwa sababu ya harufu. Tumbo hujalisafisha miaka na mikaka. Kwa nini jamani? Tujifundisheni kudetox. Misahala iko mpaka ya shilingi 10, si lazima mkatafute madetox ya mabranding. Msala wa maki huko, kuna msala wa njugu, kuna msala wa kachiri, kuna misala kila aina. Tutafuteni misala, tusafisheni matumbo, tusije tukaathirika tunkwenda kula futari kwa watu twashindwa hata kuingia chooni mwanadamu kujisaidia. Hata kupururua shuzi la kisirisiri pia huwezi, maanake ukalipururua hapakaliki, hapakaliki, yani hapakaliki tena, hapakaliki kweli. Na kisha Ramadhani si kupikwe vyakula tofauti tofauti. Haya, pudini, muhogo wa rojo na pilipili hoho. Unsikia wapi vivi mtu akala muhogo wa rojo na bajia za kunde na viazi kisha akaenda kati ya pudini ya mayai na maziwa? Hebu niambie, watutengenezea nini? Watutengenezea vifaa vya Russia, wewe utatuua utumalize. Ulisikia wapi mtu akala sambusa ina nyama ina vitunguu kisha akaenda kala kastadi akala faluda? Tumbo lako moja hili walidhalilisha, walitia vitu sampuli sampuli ndani. Ukishafuturu ile baada ya futari, kula tu kitu kidogo, viazi viwili, tende zako mbili, juisi yako kama chai yako. Baadaye usiku kula, alafu ngoje paka hiyo daku. Kama wale hawawezi mpaka daku, kisha daku si paka vitu vizito jamanini.
Mimi nashangaa kuna watu daku wakaamka wakabandika mitele wakala mtele. Waanzaje kula wewe saa 10 za usiku ukakaa ukajaza sahani tele pilau ama sahani tele biriani ama sahani tele wali na mtuzi, ukajaza ngui ati unkaa wala? Mi nashangaa, nashangaa sana. Si kawaida jamanini, hata tumbo lako walidhalilisha, wadhalilisha mwili wako. Ile daku mtu waamka wapiga kitu light kama milkshake, kama ni salad, kama maziwa yako ya mala. Lakini wewe wataka uamke, ule keki, ule chai, ule wali. Watoa wapi wewe nguvu? Ulikuwa unlala mwanadamu, hata ukuamka kupiga tahajjud, wewe umeamka kubandika wali, ukawasha na makaa, ukafinika wali na makaa juu. Huoni haya mwanadamu wewe? Mwajiweza. Basi amka upige tahajjud yako. Amka hapo upige matoba yako. Wewe waamka wabandika wali tena ulivyo na nguvu mwanadamu wewe, wawasha mpaka makaa. Kisa nini? Hupendi wali wa kupikwa na gesi. Mna mambo. Ramadhani hatukuletewa Ramadhani tushindane kula, hatukuletewa Ramadhani tushindane kupika, hatukuletewa Ramadhani sijui tule mpaka vitovu vitoke nje. Ushaona kitovu cha mtu kiko ndani lakini kika pop out after kula? Mtu wala nakwambia mpaka iwajisahau. Alafu wengine wale wenye kualikwa, wewe kama wajijua ni mtu wa kualikwa iftari, jamanini, ukaenda kula iftari kwa watu, hata kama meza injazwa, kula kistara, usende kutia hasara. Manake wenyewe chakula huwa kile kile washakipanga juu ya meza, wale mpaka usiku. Wewe wenda pale watia hasara, wamaliza kila kitu. Munaila, munaila. Ukialikwa futari kwa watu, tia kidogo kidogo, hata kama ni kijiko kimoja kimoja. Kisha baadaye ukitaka waweza waambia nipakie nibebe ili nikale bembe na daku, kama wajijua kama. Lakini wewe wataka ule futari, ule bembe, ule daku kwa mpigo mmoja, uwamalizie wenyewe chakula chao. Ni haki hiyo kweli jamanini? Hata mkikaa mkifikiria tu ni haki? Kwa kuwa mpata lijuisi hapo la maembe zito zito, wataka ulipige lote ulimalize. Pengine kama nyinyi wanaume mmealikwa kwenda kufuturu, pengine hata wamama ndani walopika kile chakula hawajamaliza kupika, hawajamaliza kufuturu, juisi mshaimaliza. Jamanini, mujihisi, mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kuumizana. Mwezi wa Ramadhani ni wa kuinuana. Mwezi wa Ramadhani wa kupendana, mwezi wa Ramadhani ni wa ibada, si wa kula. Mwezi wa kula tutauweka, tutatafuta mwezi special tuweke mwezi wa kula. Tufanyeni food competition ye mpaka kieleweke, lakini not mwezi wa Ramadhani. Alafu wewe kama umeolewa kwenye familia, kama umefanya nini, umeolewa kwenye familia, familia zingine wao wasichana wa watu, daughter in law ndo ankuwa mkaza mwana, ndo ankuwa chef cook. Nakwambia Ramadhani apika tu, hata time ya swala astaghfirullah hana. Mtoto wa watu, mtoto wa kike, kwa kuwa ameolewa kwenu, basi hana hata time ya kupiga swala. Ama swala akizipiga yeye ni inatoenaka kul wallahu ahad. Manake haraka haraka, manake viazi huko vangoja kukarangwa, sambusa zangoja kufungwa, katlesi zataka kuvurunywa. Ni tabia mbaya. Ama wewe mke wako umemuoa, basi ikifika Ramadhani, oh, leo na jana sijui kina nani, yule mke mumemfanya ni mtumwa kwenye familia. Yule mke wako amefanywa ni mtumwa. Wewe kama mwanamume usikubali. Mwate na mke wako pia aparticipate kwenye ibada mwezi wa Ramadhani, si yeye yuapikishwa tu kama Cinderella nakwambia. Hata time ya kufuturu hana wakati wa kufuturu, maanake ataka kugeuza podini frijini, aigeuze kwenye sahani, ataka kukatakata, yani ana vishughuli vingi. Maanake ukiangalia familia yote wategemea madaughter in law waje wapike. Kupikishwa huko kwio. Ingekuwa ni mimi mungenikoma nakwambia. Ngejitia nko busy na mswahafu na tasbihi, hata mungenikoma. Kunani mkupikishwa huko? Watu wengine hawana imani, watu wengine dini waijua lakini hawaijui. Watu dini waifanyaje? Waijua lakini hawaijui. Hii kufungwa tuliletewa kufunga ili tusikie wenzetu masakini wanavyosikia, lakini sisi Time ya kufuturu utasema ni feast ya making, feast of the kings. Wakati maskini wakipata chakula, it's not a feast, it's never a feast. Wakipata chakula wao, hata kama ni skonzi moja, for them it's a meal. Lakini sisi tunataka tupige feast wakati wa iftari, iwe ni feast. Vyakula meza huku mpaka kule. Tabia mbovu. Alafu wengine sasa, nyinyi kina Sabrina nyinyi, hata leo ngoja nijisute, maanake hiyo tabia nami ninayo. Nyinyi kina Sabrina Wangeci, tabia mbovu. Kwa kuwa umempika basi Ramadhani ataka kutuonesha. Lakini mimi kusema kweli, mimi mapishi yangu huwa napika na posti hata kama si Ramadhani. Lakini hii Ramadhani jamanini, tujihisini kuposti mapishi. Tujihini kuposti mapishi kwa sababu you never know. Bebe leo mpata sambusa, wenzetu wafuturu kwa mkate na maji. You never know, huwezi jua. Wewe hapa uko wafuturu na hiki na hiki, wenzetu hawana. Wenzetu pengine wafuturu na hizo tende za kupewa msikitini. Wapike ugali wao, wapike pojo zao. Wewe Sabrina umpika basi wataka kuonesha watu meza nzima mapochopocho yote ulioyapika. Tabia mbaya Sabrina. Na kama kuna wengine mandugu zake Sabrina wenye tabia hizo, komeni, komeni Maslay Queen, komeni kina Sabrina Wangeci. Ni tabia mbaya manake mwadhalilisha watu, wenzetu hawana. Ushaona? Alafu isitoshe kuna na hasad. Utaposti vile vyakula vingi, watu wajua ehe, wantajirika. Nyi hamujui kwamba watu wasikia utungu kila nyama tu. Bata siku ya Ramadhani hata malanti ukipika nyama yako tu, jirani akisikia harufu ya nyama huwa ashasema wampata pesa. Bebe leo mposti meza ama jikeka hilo linjazwa vitu vitumbua vinini vinini viholoso. Tafuta nini? Watafuta husda. Bateni hizo tabia, mtajipatia mahusda bure, bila chanzo, bila kisa, bila kisababu. Na tuacheni kufanya watu Ramadhani kwamba ni watumwa. Wanawake si watumwa, wanawake hawaolewi kwenda kuwa watumwa. Sijui kama mwanielewa ndugu zangu. Tupendaneni Ramadhani, tusihimizane kufanya ibada, tusihimizane katika kupika, katika kula, katika kualikana. Hayo yaja baadaye. Hayo yaja baadaye, lakini sio wakati wa Ramadhani. Ramadhani alafu na kukorogation la tumbo, nitarudia tena hii point nilioizungumzia mara kwanza. Korogation ya tumbo tuwateni, vuruga vuruga, changanya changanya, keka linjazo chakula cha chumvi, cha sukari, cha magadi, cha ndimu, cha limao, cha ukwaju. Be untanganya vyakula vya viungo aina 7 ndani ya tumbo lako, kisha ati siku ya pili wataka kufunga. Kama si kiungulia hicho, kuteuka kiungulia, kileuka wateuka utungu, kiungulia cha kupanda kikishuka na saumu yako hiyo, unjitafutilia nini? Unjitafutilia mwenyewe. Diet za Ramadhani tuzipangeni diet. Know what to cook, know what to eat. Si ati corrugation, nakwambia corrugation mchanganyiko, utasema juju wa majuju tumfunguliwa, tutataka tupakie kila kitu. No, that is tabia mbaya, that is bad manners for Ramadhani. Tuwateni. Na kama kuna ila zingine na kero zingine nilozisahau za Ramadhani, andikeni hapo chini kwenye comment jamanini. I wish you my brothers and sisters a happy and a saum makbul. Mama ngwe kizungu kinkatikia hapo. A happy nini? A happy Ramadhani. Haya pia yaenda. And a saum makbul. Nawapenda sana sana sana. Please like, comment and share below. Nawapenda.